Yeah, of course bado tupo katika mwendelezo wa kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo tulimpumzisha tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trendi ni picha ambayo inamuonesha hayati Mzee Mwinyi akiwa na mfalme wa pop duniani marehemu Michael Jackson. Sasa leo nataka nikupe story fupi kidogo ambayo ilisababisha hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi akutane na mfalme wa pop huyo duniani, namzungumzia marehemu Michael Jackson. Sasa itakumbukwa mwaka 1974 kulikuwa na kundi ambalo linaitwa Jackson 5 likiwa chini ya mfalme wa pop huyo Michael Jackson, ambapo akiwa na kundi lake aliandaa tour ambayo kwa upande wake ilikuwa inaitwa Back to Africa, na lengo lilikuwa ni kutembelea Afrika. Lakini baadhi ya wadau wanasema ya kwamba tour hiyo ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya kuandaa documentary ambayo inamuhusisha yeye pamoja na Jackson 5 wakitembelea Afrika, lakini ilikuwa ni siri ambayo watu wengi walikuwa wafahamu kwamba Michael Jackson anaandaa tour hiyo kwa ajili ya kutengeneza documentary yake. Sasa leo nitakupa tu historia fupi ambayo inamuhusu Michael Jackson pamoja na tour yake hiyo mpaka kukutana na hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi Dar es Salaam. Sasa mnamo mwaka 1992 alianza tour hiyo katika nchi mbalimbali Afrika, na lengo lilikuwa ni kutembelea na kufahamu yapi ambayo yanaendelea katika bara hili la Afrika, na as we know kwamba yeye ni Black America, kwa hiyo asili yake kubwa ni Afrika. Sasa mnamo mwaka huo alianza tour yake katika nchi ya Gabon, ambapo tour hiyo ilikuwa na siku 11 Afrika. Kwa hiyo alifika Gabon tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1992, na mwezi wa pili Michael Jackson akiwa na kundi lake la Jackson 5 walifika katika nchi ya Ivory Coast, mji wa Abidjan. Na katika tour yake hiyo ndani ya nchi ya Ivory Coast alifanya vitu vingi, ikiwemo alitembelea baadhi ya vituo vya kulelea watoto wenye utindio wa ubongo, na alitoa misaada na alikutana na mashabiki zake tofauti tofauti ndani ya nchi hiyo ya Ivory Coast. Na hapo ndipo ambapo ilianza kuzuka ile skendo ya yeye kusema kwamba Afrika inanuka. Na moja kati ya story ambayo ilikuwepo ni kwamba Michael Jackson baada tu ya kutembelea baadhi ya sehemu alikuwa akikimbia kuelekea katika gari yake ambayo ilikuwa ikimsubiri, na katika kukimbia kwake huko alionekana akishika pua, which is baadhi ya journalist walifafanua kitendo kile kama ishara ya kwamba anasema Afrika inanuka. Kwa hiyo skendo ya Michael Jackson yeye kusemekana kwamba anasema Afrika inanuka ni kutokana na hicho kitendo ambacho yeye alikuwa amekifanya. Kwa hiyo baadhi ya newspaper kutoka Ivory Coast walianza kupublish hiyo skendo, na swala hilo lilimfikia Michael Jackson, na kwa upande wake hakupenda kile ambacho baadhi ya medias kutoka Ivory Coast waliandika kutokana na kile ambacho yeye alikuwa amekifanya. Lakini msemaji wake alifunguka na yeye akudai ya kwamba kile ambacho amekifanya ni kwa sababu tu Michael Jackson ni mmoja kati ya watu ambao wanaona aibu sana, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anaona aibu, yani anaona haya, kwa hiyo akaamua, kwa hiyo ndo maana akafanya hivyo ili aweze kujificha uso wake, na as you know, kama ukijaribu kuficha uso kidogo unaweza ukaficha na pua yako. Kwa hiyo yeye alitetea hivyo kwamba tafsiri ambayo ilitolewa na baadhi ya vyombo vya habari ilikuwa sio sahihi. Basi tour ya mkali huyo wa pop duniani Michael Jackson iliendelea, ambapo alifika pia Tanzania, alifikia Kilimanjaro Hotel ambapo kwa sasa hivi inafahamika kama Hyatt Hotel Dar es Salaam, na ndipo hapo alipata fursa ya kuonana na mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi katika ikulu za jijini Dar es Salaam, na walizungumza mengi na alipata fursa ya kufahamu mengi. Na baada ya hapo alitembelea kituo cha watoto yatima pia pale Sinza Dar es Salaam, na katika mazungumzo yake na aliyekuwa rais wa awamu ya pili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi walizungumza mengi, na ikiwemo ya tasnia ya burudani, na ndipo hapo ambapo yeye alipata fursa ya kukutana na hayati Mzee Mwinyi. Na so kwa picha zile ambazo unaziona zinatembea, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi akionekana na mfalme wa pop duniani ni zilitokana na hivyo ambavyo yeye alitembelea Tanzania. Sasa skendo zile za kwamba Michael Jackson anasema Afrika inanuka ziliendelea pia Tanzania. As nilivyokuambia kwamba skendo hizi zilianzia Ivory Coast, na hii ni pale tu alipoonekana yeye akikimbia huko ameshikilia pua yake, ndipo ambapo hapo zilianzia. Basi Tanzania pia alikuwa akionekana mara kwa mara akishika pua yake. Hivyo basi tafsiri hiyo iliendelea ya kwamba Michael Jackson anasema Afrika inanuka, ilikataliwa na msemaji wake ya kwamba yeye ni mtu ambaye anaona aibu mara kwa mara, kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo kwa sababu ni ana feel shy. So hivyo ndivyo ambavyo alimtetea yeye msemaji wake. Sasa kutokana na skendo ambazo zilikuwa zikiendelea, mfalme wa pop huyo duniani akaamua kusitisha tour yake hiyo. Zilikuwa zimebaki nchi kama Kenya, Egypt ambazo yeye alikuwa amepanga kutembelea, lakini alishindwa kutokana na hizo skendo ambazo zimekuwa zikiendelea. So hope utakuwa umefahamu kidogo tu ni jinsi gani ambavyo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alikutana na mfalme wa pop huyo duniani, namzungumzia Michael Jackson. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, like, share, comment, utakometisha zaidi.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.